Spotlight.
Baby, yeah. I'm not, I will sing along. Safari yetu ya mapenzi, I'm my baby, siyo siri tutaona mengi. Kuwa ready, wetu kazero, kuachana no, pia kamando. Yeah. Nishafanyiwa ushenzi, I'm my baby, kwako nimepata ukombozi. Yes, I'm ready kukupa yangu roho na vyangu vyote ka bila wewe sitaboi, sitaboi. Natangaza nakupenda si mbaya, siyo dhambi yako naga ubaya, kuzama penzi ni nawe, geza tena nipagawe. You're my melody and I sing along, bad man I sing along. Umenikaa moyoni, umenijaa rohoni, siri tuzitunze nje siyo sawa, tukibishana ndani ya kaya tuyamalize mimi nawe, pendo kate tutawale. You're my melody and I sing along, bad man I sing along. Umenikaa moyoni, umenijaa rohoni, oh my love, yeah. Umenikamata, yeah. Mganga gani huyo? Now I sing alone, yeah, I'm my love.
Jamani, wana Spotlight nafikiri wanalielewaga hili kuhusu mimi. Mimi na instrumental ni watu ambao ni marafiki wa muda mrefu. Yaani ukija studio na gita utaimba, utaimba mpaka uchoke. Nakumbuka wakati tunawasiliana na Bruce nikamwambia, mwanangu wewe fanya yote ila usisahau kuja na gita kwa sababu leo tutaimba, leo tutaimba tu enjoy.
Taimba leo.
Yaani tutaimba mpaka usiku, usiku wa manane. Bruce, karibu sana bwana.
Thank you so much.
Unajua My Love ni moja kati ya ngoma yako ambayo ni kali sana sana. Sema funny thing ni kwamba haijafanya vizuri Bongo kama ambavyo imefanya vizuri nje, specifically Nigeria. Unafikiri ni kwa nini wa Bongo hawakuichukulia uzito kama ambavyo wenzetu kule wameichukulia uzito hii ngoma?
Sawa sijui, lakini mimi kwa upande wangu naona tu ni jambo la heri kwa sababu naweza nikakosa huku nikapata huku. Nyimbo zangu karibia zote ambazo nimeachia baada ya You imefanya vizuri Tanzania hivyo hata Afrika kwa ujumla imefanya vizuri, lakini hizi nyingine zinachagua part.
Okay. Yeah.
Unakuta hii imefanya vizuri Nigeria, au kwa mfano Slow inasikiliza sana like United States huko Nigeria, lakini huku sio sana, lakini sijakosa Kiswahili.
Okay. Marekani. Yeah. Numbers. Okay. Anyways, talking about numbers za slow. Sio slow tu, nimeangalia hata ngoma zako nyingine. I was passing through your digital platforms kule kuangalia.
Yeah.
Nigeria wanakukubali sana. Unaweza ukatupa pengine wewe utakuwa unaelewa kwa sababu mimi nilikaa nikawaza nikajikuta nakosa majibu kabisa. Ilikuwaje ukapenetrate zaidi kwenye soko la Nigeria wakati tunajua kwamba Nigeria ndio a very hard place kuweza kupass?
Style ya mziki ambao unaofanya Afrobeat ni mziki ambao unafanya vizuri sana, na pia sana sana wanafanya kule upande wao.
Okay.
Kwa wanaona kama ni ndugu yetu, unajua?
Ya familia.
Wanaona kama ni familia.
Okay.
Yeah, kwa sababu ni mziki ambao una sound kama mziki wao kama nilivyokuambia, na nadhani kitu ambacho pia kinanifanya mimi ni waweze kunisikiliza sana from there.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa sababu pia hata ukiwa kwenye ukisikiliza playlist ambazo zimetengenezwa na Niger, yaani utasikika mule ndani.
Yeah, sure.
And I'm telling you guys, in case you don't know, My Love ipo kwenye playlist kubwa nyingi sana Nigeria. Yaani you will find the song there, inafanya vizuri, hata comments pia za watu ni nzuri. So shout out nyingi sana zote kwako boy.
Yeah. Thank you so much.
Unyama ni mwingi. Anyway, so talking about Afrobeat, ni kwamba Bongo bado mwitikio haujawa mkubwa kwa nyinyi ambao mnafanya Afro, ndio maana bado hata mapokezi yao yanakuwa ni ya kawaida tofauti na wenzetu, au do you think reason nyingine?
Unyama ni mwingi, yeah. Ni swala tu la wakati.
Okay.
Naweza nikasema hivyo. Kwa sababu Afrobeat inafanya vizuri sana. Unajua labda sijui nikwambiaje, lakini na uhakika kwamba Afrobeat zimetapakaa sana huko kwenye mageto ya wanangu nini, watu kwenye playlist zao.
Yeah.
Sana sana ukutana na hao madereva toyo na hawa bajaji thing, wana nyimbo zetu sana za Afro, wanazifeel sana.
Okay. Okay.
Lakini ni vile labda kuionyesha nje kwamba kama hizi zinavyo trend nyingine labda mapiano vipi, lakini Afro ni muziki unaofanya vizuri sana.
Okay.
Sana sana.
Okay, sawa. Talking about your home sasa, kwa sababu sasa Nigeria tuifanye nyumbani.
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye ushakubalika kule na unajua kabisa soko la kule limeitika, wamekupa sikio na ni moja kati ya sehemu ambayo kwa Afrika muziki wao umeshatembea sana.
Yeah, sure.
Wasanii wao ni wakubwa na wanafanya vizuri. So, plans za kufanya collab na homeboy yoyote kutokea Nigeria zimefanya?
Baada ile ya Korede
Ya West sasa.
zipo.
Okay.
Next year. Next year, tukutane next year.
Okay. Next year tutajipanga vizuri kuhakikisha kwamba kuna kitu kitafanyika.
Yeah. Ya lazima, yaani kwa sababu mimi plan zangu muda wote nikifikiria muziki wangu nafikiria kufanya international collabs.
Okay.
Sana ndio kitu ambacho ndio priority yangu, yani kwanza nilikuwa nafikiria. Nikifikiria kufanya collab, nafikiria international collab kwanza.
Okay.
Lakini pia nyumbani pia ninazo.
Hivi tukiachana na Genius ni nani mwingine ambaye una collab naye kwetu hapa Bongo?
Na nyimbo yangu.
Eh.
Sina nyimbo na.
Hauna nyimbo naye, I mean collab tu ya hapa Bongo.
Yeah.
Tukiachana na ile ambayo tumekusikia kwa Genius.
Sina.
Ndio msanii pekee ambaye alibahatika kuwa na collab naye.
Yeah.
Shida ni nini? Kwani hupendi kufanya collab na wasanii wa nyumbani?
So basi sipendi kufanya na wasanii wa nyumbani. Mambo ni mengi.
Okay.
Unajua unaweza kaongea kuonekana uchele vipi, unajua. Lakini kuwapata wasanii wa nyumbani kumekuwa kuna ugumu fulani.
So tuseme kwamba kupata collab na msanii wa kibongo ni ngumu kuliko kupata collab na msanii wa international.
Yeah. So ndio hapo nashindwa kuelewa, lakini mimi nimeshajaribu mara kadhaa kufanya kazi na wasanii ambao wa nyumbani kadhaa, lakini upatikanaji wao unakuwa mgumu sana, ni process ni ndefu sana.
Okay.
Tofauti na kwamba labda nikimcheki msanii kutoka Kenya namtumia nyimbo, siku mbili mbele ananitumia verse.
Wow.
Umeona?
Okay.
They really appreciate that. Lakini sasa nashindwa kuelewa, like, si walaumu. Then ni sijui niwekaje, lakini wanangu huko ndo mtajua imekaaje.
Unajaribu kutetea ila unakosa point za kuwatetea wanao.
Nakosa point. Lakini yeah, nimejaribu kweli.
Anyways.
Mara nyingi sana nimejaribu kufanya, nitatamani kufanya kazi na wasanii kutoka Tanzania ambao mimi natamani kufanya nao kazi, lakini kuwafikia upatikanaji wao pia, hata unamfikia ndio, lakini hiyo kazi kupatikana na kuwa kuna kona nyingi.
Okay. Bado kuipata inakuwa kona nyingi.
Lakini kuna baadhi ya kazi tayari nimeshafanikiwa kuzifanya na nyingine pia zinaendelea kuja. Nadhani at the end of this year au mwanzoni pale, so mtajua mjui.
Tutajua. Okay, nakubali. Anyways, talking about collabs za hapa nyumbani. Nachojua wasanii wetu wengi wakubwa specifically, ukifanya ngoma afu ikawa hit song, wenyewe ndo wanataka kujump into that song kwamba waende na trend na wao. Sasa wewe ulitoa You, ilikuwa ni global hit song, ilifanya vizuri sana. Una international collab, lakini najua tu hapa Bongo lazima walikutafuta.
Yeah.
So tuambie, ni wasanii wangapi ambao walikuwa wanataka kuingia kwenye You?
Mimi ilikuwa tofauti kidogo.
Okay. Utofauti ulikuwa wapi kijana?
Hata aliyenicheki alikuwa tu ni mmoja ambaye ni upcoming tu kama upcoming mwingine.
Okay.
Alikuwa ni platform ndo alinicheki kipindi hicho. Leo tufanye remix.
Okay.
Na mimi nikawa busy kidogo, mambo yakawa mengi, then nilikuwa nchi jirani, United States of Arusha there.
Okay. Ofarusha.
Kwa tukashindwa kulink kufanya, lakini tofauti na yeye hamna msanii Bongo aliyekuja kutaka remix ya ngoma.
Okay. Okay. So nafikiria pengine ni
In which so mbaya kwa sababu hawezi kukufuata eti wewe. Huwa inatokea hivyo, lakini mimi sijajua kwa wenzangu huwa inakuwaje, lakini kwa upande wangu mimi haikuwa hivyo.
Okay.
Yeah, ambayo pia silaumu kwamba kwa nini hawakuja, kwa sababu pia nilipata international collab kwa mara ya kwanza, ndo mara ya kwanza nimeingia kwenye game mchanga, nimepata international collab kubwa.
Na ngoma yenyewe ya tatu tu.
Yeah, kwa kile kitu kinatokea kwa sababu mimi naamini hawakuja kwa sababu Mungu alikuwa amenipangia kupata collab kubwa zaidi from outside, and I really appreciate that.
Okay. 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 Talking about you, siku zote project kubwa haishagi kirahisi, na ndio kitu ambacho nakiona kwa you, haiwezi ikaisha kirahisi.
Yeah.
Lazima tu ile ni project ambayo itazidi kuishi na itazidi kuwa updated kila siku.
Yeah. Yeah.
Tukiachana na namba ambazo zinazidi Kila siku kwenye ma digital platform.
Yeah, sure.
Let's talk about remix nyingine. Tulizungumza juzi kati baada ya Masauti kutoa remix, ukatuambia kwamba alitaka collab, sema ndio hivyo, brother kidogo akamzidi uzito, ikabidi itoke ya West, lakini ya East Africa inakuja.
Yeah.
So kwenye hiyo collab ya East Africa mmefikia wapi? Lakini pia humo ndani atakuwepo Masauti na Platform au atakuwa ni msanii mwingine?
No, Platform bado hatujaongea naye kuhusiana na ile.
Okay.
Hiyo ilikuwa kipindi kile na tulimaliza hivyo.
Okay.
Na amani kwenye remix ambazo zinakuja, Masauti tayari ashafanya tayari.
Okay.
Na kuna baadhi ya wasanii wengine pia from outside.
Okay.
Kwa hapa nyumbani nimejaribu kwa chiki wawili watatu pia wameruka.
Kwa nini hujampata tena Platform?
Yeah.
Platform kwa nini hamjazungumza? Na au management sasa hivi kwa kweli kwenye management imekuwa complicated kidogo.
Sijui ni kaje, lakini ni hatuwasiliani sana.
Ah.
Yeah. Lakini pia target zangu pia sijui.
Sio hizo. Okay. So tusubirie hiyo East Africa collab itakuwa ni ya wasanii wa East Africa, lakini sio kutokea hapa ndani.
Ni kwa hapa ndani wameniruka kadhaa niliwacheki.
Okay.
Kacha. Kama kawaida.
Anyways, kama kawaida.
Wamenikacha, sasa sijui.
Pengine ni kuhofia. Unajua sometimes unaweza ukawa unalaumu watu kumbe wanahofia kwamba okay, sasa mimi naenda kwenye, unajua msanii siku zote nyie mkishirikishwa mnapendaga nyie ndo mfunike.
Shida nini?
Yaani ndio kwenye ile ngoma natamani wewe ndo uwe na verse kali. Sasa unafanya verse na Bruce, unashangaa Bruce ndo ina trend kuliko yako, unaonekana kufunikwa.
Okay, mimi nashangaa sana, unajua ni tofauti sana na kwa wenzetu huko nje. Wenzetu sana wanashikana sana mikono. So wasanii wote actually, lakini kuna baadhi ya wasanii
Wana support.
wana support, wanaamua kusupport, ila kuna baadhi ya wasanii pia mimi sijui nini, I don't know, lakini as long as najua mimi ni nani na ni kitu gani nakifanya na nimefika hapa, unajua hiyo nimefanya mwenyewe, sijamshirikisha mtu yoyote, na ili hit nikiwa mwenyewe.
Yeah.
Kwa pia wanafikiria okay sawa, kwa sababu ili hit nikiwa mwenyewe sikumshirikisha mtu ndio ikaenda, acha niendelee kuikazia mwenyewe, acha niendelee kupambana kwa sababu I can do that.
Okay.
I can do that.
Nakubali. Mama Bruce ile picha anayoeleweshaga na mafuta ya upako hawezi.
Ipo pale bado inapigwa mafuta.
Nakubali bwana. Sema Bruce, unajua juzi kati nilikuwa naangalia msimu wa BSS, wewe ulikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ulienda Arusha, eh?
Bado inalowekwa. Yeah.
Mmoja kati ya wale influencers ambao walikuwa wanahimiza watu pia waweze kushiriki na nini, kama wale ambao walikuwa front.
Yeah.
Sasa mimi nataka uniambie hivi usiku wakati ama hiyo siku ambao unajulishwa kwamba unatakiwa uende BSS as a guest, alafu ukizingatia kwamba wewe walikukataaga ama walikukataga kwamba hauna kipaji, lakini sasa hivi una kipaji in such a way, ni moja kati ya mtu ambaye unaenda kama mtu wa kuinfluence watu ama wale wageni special, kwako uliipokeaje?
Yeah. Nilitupwagwa. Nilitupwa vibaya.
Kidogo ukimbie mziki.
Sasa kidogo nilishaacha. Mi mara zote nakuwaga tofauti kidogo. Huwa kwenye kila changamoto ambayo napitia, wanatumia changamoto kama funzo.
Okay.
Pia naamini kwamba nakosa hiki, najua kuna kitu kinakuja mbele yangu. Unajua? Kwa sijawahi kuwalaumu au hata ukiangalia interview zangu zote sijawahi kuzungumzia vibaya Bongo Star Search. Nimekuwa nikitumia kama ni darasa langu ambalo nilipitia kujifunza na daraja ili mimi niwe hapa nilipo, niendelee kufanya vitu kama hivi. Unajua bila Bongo Star Search labda usingenijua, usingenichukua Arusha, unajua. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye unajua zile Arusha, labda sinachukulia mfano Arusha, naambia hata sehemu nyingine mikoani, lazima uende Bongo ndio utoboe. Unajua zile.
Okay. Yeah.
Sasa mimi Bongo huku ndugu zangu wenyewe ni watu wa kanisa.
Okay. Unaenda Dar es Salaam kufanya muziki gani?
Hata nikienda Bongo naenda kufanyaje? Unajua kwa ni mtu ambaye nilikuwa sina hata matumaini ya kuja Bongo kufanya muziki.
Okay.
Ni yule mtu kwamba nitatoboa Papa Chuga.
Okay.
Unaona, lakini Bongo Star Search walivyokuja, ile ndio ikawa ni hatua mimi kuanza kupiga steps mpaka kunijua Bruce Africa huyu hapa ambaye unamuona.
Okay.
Kwa hiyo huwa sizungumzii vibaya kabisa. Kwa pia walivyoniita hakukuwa hata na mambo mengi. I was like okay, sababu ni mimi familia yangu, unajua mimi last born wa Bongo Star Search.
Hivi ushawahi kuzungumzaga na Master J kwamba akakupa pongezi kidogo kwamba okay nilikukataa lakini
Yeah. Yeah, alisha comment pale ilienda sana, like aliniambia, alinipa maua yangu.
okay.
I mean nilifurahi sana kwa sababu nikaona hiyo beef limeisha kumbe.
Okay. Unajua Master J mlikosana nini?
Mungu ni
Uko na Kiingereza. Hapo hapendi Kiingereza Master.
kijana anajikuta Mnigeria hiyo. Namna gani pale?
Haki ya Mungu walai. Anyway, sema nafikiri ni somo zuri sana kwa watu kwa sababu nafikiri wangekuwa wengine wangekuwa wanawamaliza sana BSS.
Yeah, sure.
Yaani, lakini vipi ulipewa pesa yako kama Kwa role ambayo uliplay pale au ulifanya as a family?
Mi nifanya kama familia.
Ah. Okay.
Siwezi ku charge kwamba you have to pay me ili nifanye tangazo, you have to pay me ili nifanye, lakini kama show kama show ni kazi.
Okay. Okay. Lakini tangazo?
Hiyo, yeah, I did that kwa sababu ni familia yangu. Wenyewe hawawezi niacha hivi.
Yeah.
Nilienda pale nilipewa kidogo cha nauli, unajua.
Okay, yeah.
Ni which sisi sema kwamba nimelipwa, no. Kwa sababu ni familia yangu, unajua.
Okay.
Ni kama nimeitwa nyumbani. Yeah.
Okay. Kenya wamekuwa wakikulilia sana kwamba tu uje Kenya, uje nini. Plani zimekaaje za show za nchi jirani?
Nyingi sana zinakuja.
Okay.
Nyingi sana kwa sababu
So lini unawaambia sasa, ni mwakani au ni mwaka huu?
nimejipanga sana. Inaweza kuwa mwisho wa mwaka huu au mwakani pia, lakini tu Kenya lazima niende kwa sababu ni sehemu ambako walinipokea sana sana sana.
Okay. Okay.
Kila siku natumia clip, oh, ngoma lako linapigwa kwenye matatu huko, matatu sio tatu, matatu.
Ah, matatu.
Yeah.
Kiambu.
Okay, yani stations, nyimbo zinafanya vizuri sana Kenya.
Yeah. Hata kwenye charts naona pia.
Yeah, sure. Kwa Kenya lazima niende nifanye media tour, tour kadhaa.
Okay.
Nipo kwenye process hizo.
Okay.
Yeah.
Bruce, tayari ushafanya mziki kwa level ambayo sasa watu wanadai EP.
Yeah.
Process za EP zimekaaje?
Sasa hivi na maokoto. Subirieni mawe.
Unaachia EP lini ndugu yetu?
Pia hilo nitaliweka wazi kwa sababu pia kwa EP sio sitamani kwa EP kwa sababu tu watu wengine wana EP au nimeachia EP kwa sababu tuna EP. Natamani niachie kwa tofauti pia, ile sound ambayo nitawaletea watu sio ya kawaida. Natamani kutengeneza sound fulani ambayo kweli hata mtu akisikiliza anasema yeah, kijana alikaa katulia akaleta kitu.
Okay. Okay. Akatengeneza kitu.
Yeah, that's what I'm working on.
Okay. Nakubali bana. Coming back to Slow ndo your latest project, ngoma fulani vya amazing. Video imetoka. Ile video inaonekana ile director sio hapa.
Yeah.
Hivi ni wapi?
South Africa.
Okay.
Jordan. Yeah.
So umeenda kushutia kwa Jordan bwana.
Yeah, values, unajua levels.
Levels zinazidi kupanda. Maokoto yakiongezeka na levels zinapanda. Ndio maana madirector hawashutiagi nyimbo zenu. Nyinyi mkipata hela mnaenda kwa wa nje badala muongezee hapa ndani pesa.
Alafu kitu ambacho naweza nikakwambia, sijalipa hela yote.
Ah ah.
Yeah.
Sema kwa alikubali Slow ndo akafanya video au ilikuwaje?
Yaani kikubwa ni jinsi ambavyo mtu unavyojiweka na jinsi unavyojituma. Sound yangu inaenda sana.
Okay.
Sound yangu inasikika sana. Unajua watu wengi wanasikiliza pia. Mimi sio msanii mdogo by the way.
Yeah, ni msanii mkubwa nakubali.
Unajua? Kwa hiyo pia Jordan aliamua kuweka mkono kwenye hiyo kwa sababu alikubali my sound. Sound yangu alikubali sana kama tufanye kazi.
Okay. Wow.
Hata kitu ambacho siwezi kusema nimelipa, kwa sababu kulipia vitu vidogo vidogo siwezi kusema, kwa sababu ile video ni kubwa, gharama yake unaweza kuambiwa imeshoot milioni kadhaa kwa kuiangalia, lakini I didn't pay anything.
Huwezi kusema umelipa. Yeah. Yeah. In general umetumia kama shilingi ngapi kwenye hizo gharama ndogo ndogo mpaka inakamilika?
Sio hela nyingi. Kama ngoja nipige mbili pamoja ka hii pale pale kama milioni 3.
Okay. Na unasema hujalipa. Ah, mwana tu umejipata. Baada ya show inabidi anipe pesa kidogo. Fanye jambo. Mimi na nyinyi kwenye spotlight. Na producer wangu Chucks kasema anaungana na mimi kwenye hili. Na Viki kule na Kimi. Kama milioni 3 hatujalipa. Ah, tushajipata bana.
Kwa kutokana na yeah, shit.
Sema quality ya video kusema kweli ni nzuri, shots zile, it's amazing. So niambie feedback imekuwaje kutoka kwa watu, ukali wa video na nini?
Kubwa sana.
Okay.
Na sijapata negative mpaka sasa hivi yoyote, lakini mi mara zote huwa naangalia kufanya kitu kizuri.
Okay. Okay.
Yeah, kitu kizuri ndio kitu ambacho mi naangalia mara nyingi kufanya.
Okay. So what don't we know about that video?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho hatukijui? Pengine hakipo kwenye kamera lakini inabidi tukijua kwamba ile siku.
Kwanza tofauti na hiyo siku yenyewe. Kwanza niambia about that day. Kwanza siku tulikuwa tuongei Kiswahili.
Uliatibu.
Ni English mwanzo mwisho.
Okay.
Bahati nzuri sisi wengine tumepita English course, unajua zile yes, no nyingi sana.
Yeah, ko ziko nyingi sana.
Sasa kuna wanangu
Meneja hakukuseka meneja.
meneja anabaki anasema yeah, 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 ndo English yake.
Meneja.
Yeah, yeah. Unajua ile anataka kumwambia, unajua labda kumwambia director umeshoot fresh, labda shoot kali.
Anakubali kila kitu.
Yeye anafanya tu yeah, yeah.
Yeah.
Meneja aliyatimba.
Hawaoni vipi, mbona mniangusha? Itabidi mkasome na kidogo hata mwezi mmoja.
Nanizalilisha. Haki ya Mungu.
Yeah. Lakini Slow kama Slow ni project ambayo nimepitia changamoto nyingi sana.
Okay.
Kuanzia nimeanza kuitoa.
Okay.
Nimepitia vitu vingi sana hapa katikati, mara kuibiwa, nimeenda Arusha kushoot.
Okay.
Nilienda Arusha kushoot ndio.
Ile video umeshoot Arusha?
No, like nilienda Arusha kushoot. Changamoto zikatokea, mambo mengi kashindikana.
Okay.
Nikarudi Dar kushoot. Mambo mengi ikashindikana.
Oh oh.
Mara nyingi sana. Kwa hiyo pia nasema, ndio maana nasema kwenye kila kitu, kwenye kila changamoto ujue kwamba kuna kitu mbele kinakuja.
Kizuri kinakuja.
Kuja, yeah.
Kwa sababu alikudeleisha ili Jordan aje ashoot ile video.
Yeah, sure. Kwa hiyo nimepitia vitu vingi sana mpaka kuja kushoot na Jordan.
Okay.
Nikasema, damn. Kwa sababu ndo director wa kwanza international mimi kushoot naye, ndo video yangu ya kwanza pia.
Yeah. Na ni mkubwa pia.
Kwa hiyo na ni mkubwa pia. Kwa hiyo ni it's a blessing.
Jambo kubwa. Mungu alikusubirisha. So jamani, wale wapapara jamani.
Yeah.
Kinachika ambao ukitaka jambo lako unataka liishe siku hiyo hiyo. Tujifunze jambo hapa.
Yeah.
Anyways, talking about changamoto ambazo ulizipitia, nafikiri hapo katikati ndo uliibiwa na gitaa.
Yeah.
So tuambie ilikuwaje? Yaani ulitoka Arusha, kwanza walichukua gitaa peke yake au walichukua na vitu vingine? Ilikuwaje hiyo story? Kwa sababu tulisikia tu kwa juu juu kuhusiana na kwamba wamechukua gitaa na nini. So tuambie ilikuwaje?
Yeah, nilipigwa. Sio gitaa tu. Niliibiwa kama ni kama kihela fulani hivi, kama 700,000, nikaibiwa laptop ambayo pia ina kazi zangu ambazo sijatoka na external.
Okay. Oh, oh.
Alafu nikaja nikaibiwa gitaa.
Okay.
Imagine mtu anakuja kuiba ndani kwako, anaiba gitaa tu. Alafu anaondoka. Kwa hiyo ni psycho, ni nadhani ni moja kati ya watu ambao kwenye psycho yangu.
Ni hajataka kukuumiza sana, ameona achukue kitu fulani kwanza.
Kuniumiza sana sasa gitaa si ndo maisha.
Ah, ndio, lakini pia hiyo external yenye ngoma uogopi kwamba watazivujisha?
Sasa akivujisha ndo tumkamata. Na uzuri kwamba hajaiba talent.
Yeah, kaiacha.
Kila siku na uzuri kwamba nyimbo zangu zote najiandikia mwenyewe.
So unazijua.
So I can do that anytime. Naweza nikazirudia muda wote, na nyingi nakuwa na practice mwenyewe, like nazianzisha mwenyewe na guitar kwa chord zake ninazo.
Okay.
Naweza nikazirudia.
Okay.
Kwa yeah, nadhani pia ni ile kitu ambacho kimenikosti hapo ni kumwamini mtu, kila mtu ambaye nakumweka kwenye cycle yangu karibu, mtu ambaye hamjuani sana.
Yeah.
That's what happened.
Okay. Sasa lakini talking about the guitar, mpaka kuumizwa kiasi hicho, that means ile guitar ina historia yake.
Sana.
So can you share with us ile guitar ilikuwa inazungumza nini kwenye maisha yako?
Kwanza ile gitaa ndo gitaa yangu ya kwanza kumiliki.
Okay.
Kama like this is my guitar. Hizo nyingine nilikuwa natumia kwa Bongo Star Search kule nilikuwa nazima.
Okay.
Piga moja zile.
Okay.
Lakini ile ndo ilikuwa gitaa yangu ya kwanza kumiliki na nilinunua bei ghali.
Okay.
Kwangu nilinunua milioni 1. Milioni 1 kwangu ni kubwa.
Okay.
Na historia yake ni kwamba nyimbo zangu zote kama My Love, You, ile sound ambayo unaisikia mle ndani ni lile gitaa.
Ilitoka kwenye guitar.
Mimi ndo nilipiga.
Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinaniuma ni that sound, ile gitaa ndio ilitoa ile sound, kwa hiyo nilikuwa natamani ile gitaa libaki, liwepo tu.
Ibakie siku zote.
Sijaifikiria kuliuza wala nini. Nilikuwa na mpango kununua magitaa mengine lakini ile liwepo tu kama history, kwa sababu zile ni hits ambazo zimenibadilishia maisha.
Okay.
Kwa mimi na gita tulifanya hicho kitu. Kwa hiyo kama amenichukulia mwenza wangu, kwa hiyo
Okay. Okay. Wakakuumiza.
iliniumiza sana.
Ungeambiwa uchague hivi, ingetokea mfano. Ungeambiwa uchague between kukuchukulia bebi wako na kukuchukulia gitaa yako. For that time kipindi ile gitaa lipo, ungechagua nani achukulie?
Sasa inategemeana na bibi yupi.
Bruce, like seriously ungechagua gitaa? Man.
Aya, nakwambia inategemeana na bibi yupi. Wewe unataka nigombanishe.
No. Sikia, ungechagua nini? Like honestly, no, ushatuambia ungechagua gitaa.
Sasa hapo nataka niletee vita.
Watu waambie bana.
Kuja kila kimoja kina nafasi yake kubwa sana.
Wewe acha siasa, wewe tuambie.
Sio siasa, kwa sababu labda
Wewe tuambie ungechagua nini?
unajua gitaa ndo kazi yangu.
Okay, kwa hiyo ungechagua gitaa ili mpate hela.
Sasa hata huyo mpenzi hawezi kuwa na mimi kama sina kazi.
Okay. Kwa hiyo tunarudi pale pale ungechagua gitaa.
Tunarudi kazini kwa hiyo.
Baby ungeachwa gitaa lingechukuliwa. Anyways, nakubali.
Kama kwanza anachukuliwa naenda wapi?
No, si unaibiwa kimoja kimoja.
Kwa kuibiwa, sikuibiwa. Ningenunua gitaa lingine.
Eti kaja kutubalikia mwishoni kati kashatupa stand yake. Sisi tunajua kabisa alisimama upande wa gita, ikabaki kuwa gita.
Hapana. Hapana. Sina maana hiyo.
Anyways, Bruce bana, naona sasa hivi umeshanunua gita lingine, so mambo mazuri, si ndio?
Yeah. Yeah.
Hongera sana bwana.
Mungu ni mwema.
Lakini lastly mimi natamani utuambie pia kabla tujaingia kwenye kuimba tena. I Am Music hatuioni kwenye kazi zako sasa hivi. So what happened? Mmeshindwana record label au kuna namna wame step out?
Kama kungekuwa kuna shida yote mngeona kwa mtandaoni.
Kwenye bio yako hakuna tena I Am Music.
Haipogo miaka yote.
Uko kuiweka wewe?
No. Hiki kitu ambacho sijui niikaje kwa sababu, lakini ipo kama ilivyo kwamba I'm just working. Na hamna shida yoyote kwa sababu bado ni familia. Lakini I'm working.
So you guys are working together as a management or as a family?
Na mimi ni msanii huru.
Ah, okay. So wale ni kama partners for a while, lakini sio kwamba ndo wao wako na you are 100% copyright ya kazi zako na nini.
Sasa hivi najitegemea.
Okay. So that's the point. Sasa hivi haupo chini ya I Am Music.
Sure.
Okay, so nafikiri hiyo ndio kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. So mkataba wenu ulikuwa ni friendly. Nafikiri wana mkataba mzuri sana kwa sababu ulisainiwa juzi kati na umetoka na unajitegemea na uko na kazi zako. So that means mkataba wenu ulikuwa friendly.
Sasa hiyo tusizungumzie hapa. Unajua kama nafanya kazi mwenyewe. We are family, bado familia. Tuko vizuri, tunaongea and yeah.
Yeah, ni familia kwa sababu naona hata kwenye page yao pia wanapost kazi zako.
Like hamna shida yoyote. Kama una shida yoyote mngeona kwamba wewe kuna hiki na hiki, lakini ile ni sehemu, unajua my brother country ni mtu ambaye ana support sana wasanii. Kama kuna Fresh Boys pale pia endelea kusapotiwa.
Yeah.
They're doing great au kama unavyoona. So
So Bruce, sasa hivi plani za kuingia kwenye record labels zipo kwenye kichwa chako or you're fighting alone?
I'm just fighting alone.
Okay.
Hizo mambo za label hizo ni kazi, lakini unajua.
Because ikija na deal nzuri you're good.
Why not?
Okay.
Yeah.
Nakubali bwana. Anyway, so collab na yule mwamba wa H at the Band inakuja lini hiyo?
Yeah, it's at the band. Yeah, Mordecai. Inakuja soon.
Isema mwanangu huko ndani sio atakufunika. Umejipangaje kuhakikisha unafunika?
Yule mwamba ameimba yule.
Unajua anaimba.
Sema wanangu siwezi funikwa, mnajua kabisa.
Anyways, Bwana Bruce, mimi natamani utupe kionjo kidogo cha hiyo ngoma ambayo inakuja, tusikie kidogo, tujipe matumaini kwamba mwenetu hata akifunikwa haitakuwa sana.
Uzuri kwamba kila mtu, mimi sikiliza sana na napenda verse ya mwana sana.
Wewe unapendaga verse za watu, haya masauti yenyewe ulituambia. Hata ya mwanao yule, achana na Louis, hata ya mwanao yule mwingine wa Korede uliipenda.
Louis. Korede. Lazima nipende. Unajua kufunikwa, funikwa nyimbo nzuri. Itaenda.
Na ikiwa nzuri hela ni yako.
Ila ni yangu.
Okay.
So funikwe afu mimba vibaya. Afu nyimbo iwe mbaya.
Unakuwa unatia aibu mara mbili.
Kuna uchungu hapo kidogo.
Nakubali bwana. Anyway, sisi tusikie bana ngoma ambayo inatoka kwa jamaa anatokea H at the Band, anaitwa Mordecai. So tusikize kionjo kitakavyokuwa.
All right. Yeah. Bruce Africa on this again. Yeah. Weni zawadi yangu my dear. Kila utakacho na kutafutia nana. Yeah. Umewazidi kwa vyote, ndicho nachojua you got my attention. Nikidondoka niokote, mdogo mdogo nawe tulisongeshe. I'll be there for you my lover. Would you be there for me my lover? Oh, I say, oh no. Na ukivaa vikoko unapendezea, kusema unifai baby me I don't care. Mboga zetu buku twajinenepea, 'cause we don't mind it. Oh yeah, something.
Hata akimfunika haitauma sana. Ni noma bana Bruce. Of course nimefurahi sana kuwa na humu ndani. Lakini kabla sijakuruhusu uondoke, of course siwezi kuruhusu uondoke kirahisi hivyo, lazima utawaibia slow kwa sababu hawajaisikia kwenye guitar.
Yeah. Yeah.
Mimi natamani tuambie ni ngoma gani ambayo ulirekodi in a very short time studio, alafu pia yani ni umerekodi in a very short time kuliko ngoma zako zote, na ulikuwa ni muda gani?
Hapo kwenye kurekodi kwa muda mfupi sina uhakika sana.
Okay.
Ila nakumbuka nyimbo ambayo nilirekodi kwa muda mrefu siku nzima ilikuwa ni My Love.
Okay. Ilichukua time.
Yeah, lakini hizi nyingine kwa sababu mimi huwa naandika nyumbani, afu unajua kuweka verse, ni verse tunaweka, yeah.
Okay. Ukiingia studio ni unaweka verse tu. Okay.
Huwa haichukui muda sana nyimbo zote. Lakini nyimbo ambayo nitaenda kuandikia studio ndio inachukua muda mrefu.
Okay. Okay. Una ushauri gani wa kumpa mtu ambaye ndo anaingia kwenye game right now? Yani ana plans za kwamba okay, I'm officially starting music as a business or as a career.
Sitegemee kutegemea watu au wasanii kwamba ndo watakupush au mtu fulani ndo atakupush, kwa sababu wewe ndio main, wewe ndio kila kitu.
Okay. Okay.
Ukilala umelala, umepotea. Ukiamka ukiweza kupambania jambo lako wewe kama wewe litaenda sana.
Okay.
Lakini ukiacha jambo lako kwa mtu mwingine halitaenda. Just know that.
Okay. Okay.
Yeah.
Nakubali bwana. So unaamini kwamba Bongo mziki mzuri pekee una uwezo wa kumfanya mtu akatoboa na akawa star mkubwa?
Kabisa. So ni swala la wakati pia. Kama mimi ile sikuwekeza chochote, sikufanya anything, ile ilienda tu.
Kufanya kiki. Ilienda tu yenyewe ikiamua.
Hey, ni muziki mzuri tu, I can say that.
Okay. Okay.
Yeah.
Anyways, nakubali bwana, zungumza na mashabiki zako and lastly sasa tu kuache umalize na hiyo.
Slow video imeshatoka tayari, ipo huko mjini YouTube, na ningependa kuona watu wakienda kuishambulia kwa sababu nimefanya vitu vikubwa sana huko ndani.
Mnyama ni mwingine, mdada ni mrembo. Mnamjua alikuwa kwenye Mr. Right season 4. Anaitwa Mage. Na alipataga bebi wake, muulizeni Rahul. Na Vicky. Anyways, kama sijamruhusu Bruce aimbe jamani, mimi inabidi niwaage. Eti nataka nipige gita nitangaze nikiflow. Jamani, shout out nyingi sana ziende kwa wale ambao wametisha humu ndani kuhakikisha kwamba show inaenda vizuri, including meneja yake na Bruce ambaye ametuharakishia. Niwaambie tu alichelewa saluni, meneja akaenda kumtoa na mateke kumleta hapa. So sijali sana, shout out nyingi sana ziende kwa meneja, lakini pia ama Bruce. Shout out nyingi sana zile pia kwa Wabantu jamani. Rahul Khan alikuwa humu ndani, ni moja kati ya mtu ambaye anamkubali sana pia Bruce, lakini pia Kimilicious kama kawaida alikuwa humu ndani, kwenye makeup pia kahusika Victoria Charles, nyuma ya kamera leo pia alisimama Chuga Homeboy, nafikiri mnamkumbuka kutoka kwenye show ya jana. So Chucks pia katisha sana humu ndani, shout out nyingi sana ziende kwake. Alafu mimi na wewe tutakutana tena kesho, ila kwa sasa hivi tuendelee kuimba na muache, naenda kule nyuma ya kamera, naenda kucheza, msinione.
Yeah, oh baby, yeah, oh baby, baby, na, baby, na, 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 yeah. Slow, slow, la, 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 baby. My lady, every time I look in your eyes, I see my future, walai. Ni mengi tumevuka, sio tani, walai. My lady, every time I look in your eyes, you are so amazing. Acha nikupongeze, baby. Mariana, tumependana, tumefanana, ukiondoka takubalana, niliwacha kina Diana for you. Mariana, tumependana, tumefanana, hakuna siku nitakuja kukana, niliwacha kina Diana, so take me slow, slow, low, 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 you take me slow, slow, low, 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 you take me slow. Sheesh.
Spotlight.